Maana tunaenda polisi, nendeni. Eti wanako wanasema tumemtisha kenda polisi kakimbia. Mimi nikimbie? Sikimbii shoga yangu, upo. Ningekimbia hapo mwanzo watu walivyonipangia bunge wakataka kuniletea majeshi, nikaletewa majeshi, gari kaja chini ya maskani pale, maskani mtaani imekuja gari kanichukua nikakatwa mashikio. Ningekimbia siku hiyo. Sikimbii mie. Sikimbii wala nidhamu ya woga sina. Kufa tunakufa sote na sote tunazikwa, hakuna atakayebakia. Mpo mkikaa mkizua muzue vizuri. Eti Mauka tumemtisha polisi nakimbia. Sijakimbia halbadiri yenu, utakimbia polisi? Eh? Eti halbadiri yenu bibi ya mbayana itawapata wenyewe, eh? Upo Mauzinde yupo katulia kama moja, nasubiri hiyo halbadiri ifanye kazi. Oh yawe halbadiri yenu ya huyo shehe wenu, shehe muongo alokuleni pesa na dua za mama yangu ndo zitashindana sasa. Mzazi wangu na mshehe wenu watashindana dua zao na kafara zao, siyajui. Niko shogangu, nimetulia kama moja, sina wasiwasi, sina stress. Kila ninavorogwa sirogeki, kila watu wanavonichungua sichunguki, kila watu wanavyonifanyia ufisadi na umbea na ubaya unawarudia wenyewe. Tumeelewana? Mimi sitetereki, niko nimetulia. Dadake Rumaysa na Muhamadi Kijogoo, nimetulia shoga yangu. Upo, mtafute watu wa kuwasema walikuwa hawasemi, mtafuta mtambia huyo Lady na sijui nani na mimi. Ukinisema mitandaoni shoga yangu, na mimi nitakusema. Situmii mitandao, lakini na majeshi yangu, nikisema tu habari zitawafikia. Upo. Kwa hiyo mkikaa mkisema wenzenu vibaya, fulani msenge anafirwa na mwanao msenge anafirwa, kamchekishe hospitali. Huyo Muhamadi Kijogoo anokaa akanisema tumemtisha polisi, wewe ukanitishia polisi? Hebu ulizia huko kwenye hivyo vituo nilikuwa nina makesi mangapi? Nimefikishwa mpaka mahakamani. Mahakamani nilikuwa na kesi ngapi? Na zote nimeshinda. Kwa sababu watu wamenikalia kwa ubaya, hali ya kuwa mimi si mbaya, mimi ni mwema kwao. Umenifahamu? Watu wanachukizwa na hizi tabia zangu. Tabia kila mtu ana zake. Na Mungu hakutuumba sote sawa, akatuumba katika matabaka tofauti. Kwa hiyo kila mtu ana tabia zake, kila mtu na alivyo. Usiponipenda wewe usinipende tu, mimi wala sishughuliki, sitetereki, sibabaiki, yangu yananientea. Mkinisema vibaya sichari. Oya we, usione kibaya, usione chaoza utupe. Naweza okotwa nshangae. Ndio sasa hivi nimeokota, nabakia kushangaa, mnabakia kupatapatapa, na mlikuwa mmenitupa, mmekata mpaka mashikio, mmeenda kutupwa Cheju. Kama unapajua Cheju nimepelekwa nikakatwa na masikio. Sijui tumeelewana, lakini wananikuta to kwanza niko vile vile bibi, nazidi kurindima. Utanitaka? Mtaniweza? Hamniwezi. Yoyote anayekuja na vita shogangu, mbona tutapambana? Kila mtu atarusha makombora yake. Ukirusha shogangu nimerusha. Ukinyamaza nitanyamaza. Ukisema nitasema. Ukinitaja mtoto wa mwenzio na mimi nitamtaja mtoto wa kwako. Upo. Ukinisema vibaya nitakusema vibaya. Siwezi, huwezi kunisema vibaya mimi nikakusema kwa wema hata kidogo, mimi siye. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo Rumaysa na Muhamadi Kijogoo, hii vita haishi. Mkinyamaza nitanyamaza, mkiendelea tutaendelea shogangu, tutajua mpambano huu utaisha vipi. Nyo Rumaysa mwanao msenge, msenge mwanao, na kama si msenge kalete vyeti vya daktari hapa vilivyothibitishwa na daktari vyenye muhuri wa daktari, alafu vithibitishe kama mtoto wako si msenge. Mabasha mali mpya huko imeingia, siyajui. Assalamu alaikum jamani, hamjambo? Vipi hali zenu? Wazima? Mmelalaje? Mmeamkaje? Mimi mpaka sasa hivi alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Mimi na ujumbe wangu mdogo tu wala si mkubwa. Nataka kumwambia Rumaysa. Rumaysa kutukaniwa mwanawe kaumia, tena kaumia haswa, lakini kutukana watoto wa wenziwe hajaingia hata kimeme. Kaniona Mauzinde msenge, msenge mchafu, na mimi nikalichukua jina lile lile la msenge nikambandika mwanawe. Kwa hiyo msenge anamjua msenge mwenziwe, mchawi anamjua mchawi mwenziwe, mganga anamjua mganga mwenziwe. Tumeelewana?
Ukimwona mtoto wa mwenzio msenge, na wako vile vile, na wako vile. Ukimwona mtoto wa mwenzio malaya, na wako vile vile, na wako vile vile. Sijui tumeelewana? Ukimwona mtoto wa mwenzako msenge, na wako vile vile, unajua nayafanya. Na kama rijali, tuonyeshe vyeti vya hospitali hapa vilivyothibitishwa na daktari kuwa mtoto wako ni rijali. Kampimishi mtoto wako. Upo? Sasa unaona watoto wa wenzako wasenge na wako vile vile dada. Tumeelewana? Tit for tat, dawa ya moto ni moto, akuchomae mchome. Umechoma na mimi nimechoma, kila mtu tu agawane maumivu na mwenzake. Mtoto wako kuita msenge, bibi umehamaki, ukae vizuri, roho haikutilii. Mtoto wa mwenzio ukimwita msenge, kwani sisi hatuna wazazi? Hatujazaliwa? Eti usijione kwa kuwa wewe ndo umekamilika, shogangu, kataka kunanga mwenzio. Upo? Ukinanga wenzio, ukitukana wenzio, na wewe utatukanwa, utanangwa mchini. Tumeelewana? Ukijifanya una mdomo, shogangu, watu wana midomo kuliko wewe, tunazungumza mpaka mkunduni. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo sasa hivi naona kama vile mmeungana, eti umeungana wewe na Muhammad Kijogoo. Mkikaa live hamuna cha kuongea zaidi ya kumuongelea Mauzinde. Mama, ujipange kuniongelea mimi. Ujipange kuniongelea mimi, mtoto wa Kiulaya Ulaya. Ujipange. Mnafuatilia maisha yangu. Oh, hayuko Ulaya. Watu wote mnawapotosha. Yuko Arusha. Mimi ananiambia niko Arusha, namwomba achukue namba yangu. Mambo kwa ushahidi. Unajua ukitaka kuzungumza jambo usilizue wala usikurupuke, maanake mwisho wa siku tukipeleka na mahakamani uwe na ushahidi wa unachokiongea. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo ananiambia niko Arusha. Mimi uko Arusha sijui naenda kufanya nini, maana sina jamaa, sina ndugu kule Arusha. Wanakaa hawana kila siku. Mwisho jana watu wanakaa huko live, mimi watu wanarekodi wanakuja kunitumia mimi mwenyewe, maana mimi situmii, wallahi situmii mtandao kwa yule Muhammad Kijogoo. Situmii mtandao aina yote, situmii TikTok sasa hivi, situmii Instagram, situmii mtandao yote yote, nimefuta futa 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 zaidi ya WhatsApp tu. Tumeelewana? Kwa hiyo wakati hawa watu wawili wanataka kiki mchini, Muhammad Kijogoo na Rumaysa, tutapeana kiki mbona? Wakinitukana mdomo nao dada yake, tutatukanana. Wakinisema mdomo nao dada yake, tutasemana. Yaani wewe utakachokifanya Rumaysa na Muhammad Kijogoo, Mauzinde yuko tayari dada yake. Nadhani mmechelewa kunijua. Wanaonijua namjua Mauzinde ni nani mchini. Sijaja kwa mbio za mwenge dada yake. Nimezaliwa mchini, mchini magharibi, nimezaliwa mchini, zoni ya mchini hasa. Tumeelewana? Hao wanokuja wote wanokuja na majeshi wakatumisha watu, makamkateni mashikio, kampigeni mao. Wakisha kupigwa, napigwa asubuhi, jioni niko mzima dadake, ninatamba mchini na nawiri mchini, siogopi dudu wala menti. Na Mungu anawafedhehesha na adhalilisha. Siku ya pili asubuhi kwenye mawio kapigwa na watu wasiojulikana, watu tunawajua. Upo na hao hao ndo wanotupa siri zao. Wana sisi tumetumwa na mtu fulani tuje tukufanyie kitu fulani. Tunajua wanajihangaisha tu kutangaza uongo, kuzungumza uongo mitandaoni, kwenye maredio, kwenye vyombo vya habari, eti kapigwa mau kwa watu wasiojulikana. Watu wanajulikana rafiki yangu. Na mpaka wanapokaa tunawajua, na mpaka picha zao tunazo, na mpaka namba zao za simu tunazo. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo Rumaysa, shoga yangu, huna hata jeshi, huna hata yoyote wa kusapoti. We kazi yako ndo hiyo tu, kukaa mitandaoni ukajirusha, ukaomba msaada, ukatafuta kiki. Mama, ukinituka, hebu jaribu tena, rejea tena kunitukana Mauzinde msenge. Kimwona mtoto wa mwenzako msenge, na wako vile vile, na wako vile vile. Ukimwona mtoto wa mwenzio malaya, na wako vile vile, na wako vile vile. Usilalamike kwa kutukaniwa mtoto wako. Na mimi vile vile mtoto wa watu, nimezaliwa dada yake. Upo, sikuja wala sikujishusha, nimezaliwa kama anavyozaliwa wengine. Kwa hiyo utakapoendelea kunitusi mama, hii ndio ofisi ya matusi. Hakuna tusi geni kwangu mimi. Na ukimtukana msenge humtukani, unajitukana wewe. Maana mimi hata ukinitukana vibaya, ukinisema vibaya, hunitukani shoga, hata habari sina. Lakini mimi nikikurejeshea wewe matusi yatakuuma tu.
Umenifahamu? Na usizani kama labda utanitukana kumamamayo mimi nitakujibu kumamamayo. Hapana, anayekutukana shoga yangu hakuchagulii tusi. Kwa hiyo shoga yangu, endeleeni. Endeleeni, hivi taishi, hivi taishi. Umenielewa? Na huyo Muhammad Kijogoo akome, ashike adabu yake. Eti anakaa ananizungumza mie, anapotosha watu, akiambia watu Mau hayuko Ulaya, yuko Arusha, Mau sijui hivi. Manake lazima anizungumze mimi, anitie mdomoni, ananifanya mimi kama mtasbihi kila kati, anitajetaje tu. Amzungumze baba yake alofira Wasenge, amzungumze baba yake Muhammad Kijogoo alokuwa akinifira baba yake kwenye magunia ya mbatata na vitunguu maji. Umenifahamu? Amzungumze babake au aende kule kwa burini kwa babake akamfukue, amwambie baba, kwa nini umefira Wasenge? Mimi skuli nilikuwa ninapewa 200 tu. Enzi hizo nilivyokuwa nikisoma skuli nilikuwa ninapewa 200 tu. Tumefahamiana? Lakini babake Muhammad Kijogoo alikuwa akiniongeza hela. Nilikuwa ninaenda skuli na zaidi ya 200. Na nikituma mafuta, nikituma batata, sendi duka lolote ninakwenda kwa babake Muhammad Kijogoo. Hamujiulizi kwa nini? Kwa hiyo Muhammad Kijogoo, mimi huna matusi ya kumtukana. Mtukane mama yako alioshindwa kumridhisha baba yako akaanza kuja kunifira mie kuma mamayo. Tumeelewana sijui? Na kama mnaungana mtaungana vizuri shogangu, siogopi dudu wala menti, wala sina nidhamu ya woga, mtoto wa kiulaya Ulaya. He? Nimeondoka pia mnanisakama, nimekuibiani chenu. Na mna ugomvi na mimi? Rumaisa unatukana mimi msenge na mwanao msenge anafirwa. Na ndo kwanza anauanza huo usenge, lakini akisha kupata mbao nzuri atachangamka kwa kufirwa. Umenielewa Rumaisa? Na Muhammad Kijogoo nakwambia, kama huna maneno ya kunizungumza huko mitandaoni, kama unapenda kunizungumza vibaya na kupotosha watu, oh Mauzinde hayuko Ulaya, yuko Arusha, sijui yuko wapi, unanifuatilia, unanijua. Ananijua baba yako alionifunua matako akantia mboya mkundu, hunijui wewe. Na huyo baba yako pia hiyo mboya mkundu wala haikuniingia vizuri, maana baba yako ana mboo ndogo. Kamfukue kaburini alipo baba yako Muhammad Kijogoo, mwangalie, akifika mita 1 mboo yake mimi ninakulipa. Umenielewa? Kwa hiyo mtafute watu wa kutukanana nao, sio mimi. Tumeelewana? Sio mimi na wala siogopi dada yake. Upo Rumaisa? Usikae hapo na uso wako uloja majipu na mapelepele kama mkate wa ufuta wa mashamba domo. Tumeelewana? Utafute watu wa kuwatukana, utafute watu wa kuwachamba. Hapa michambo ndo kwao, hapa matusi ndo kwao. Sijui tumeelewana? Mtoto wako Rumaisa msenge. Mtoto wako Rumaisa msenge. Kama si msenge kampimishe, onyesha watu kwenye TikTok. Si ndio ulivyozoea kukaa kwenye TikTok, onyesha watu, jamani mwanangu nimeenda kumpimisha vyeti vyake vya hapa vya hospitali, si msenge. Onyesha. Vinginevyo mtoto wako ni msenge. Tunajua kutukana watu we. Mtoto wako ni msenge na babake Muhammad Kijogoo ni Basha mfiraji, kafa katika ufiraji. Na babake mdogo. Wote wafiraji. Mtaka kusema nini? Tunajuana bibi kwa listi kwa dakika dadake. Upo? Tunajuana kwa vilemba, wasenge, mabasha, sote tunajuana. Na mimi na aibu za watu nyingi na siri za watu nyingi, mtu akinichafua tutachafuana dadake. Sijui tumeelewana? Siogopi dudu wala menti, nimejipanga kwa herufi kubwa. Bye, nasubiri majibu.